Billah, bismillah. Alwasiyatu asadisa, wasia ya sita min wasaya salafi lishabab, min litabidi, baadhi za wasia za wema waliotangulia kwa barubaru, bimaana hizi wasia ziko nyingi. Majaa an Uqba bin Abi Hakim qala kunna najlisu ila Aun bin Abdullah fayaqulu lana ma'shara ash-shabab, kusanyiko wa barubaru, qad ra'ayna ash-shababa yamutun, hakika tumewaona wengi katika barubaru wanafariki. Kisha akawaambia fama yuntadharu bilhasadi idha balagha alminjal, yategemewa nini kwa mazao kisha tayari ishakuwa nini yategemewa? Bimaana yategemewa kuvunwa. Kisha sema wayamasu lihiyata, alikuwa akiyazungumza haya maneno huku anagusagusa mandevu yake. Sheikh Abdurrazzaq al-Badri hafidhahullah kisherehesha hii athar anasema muraduhu rahimahullah, makusudio yake alikuwa akisema anna man balagha hadha sinna, atakayefikia huu umri wa ubarubaru, umri wa ujana, hana lahu an yuhsada, kwamba ndio imefikia wakati an yuhsada, manake an ya'mal ma yanfa'uhu fil akhirah, ni afanye amal ambayo kwamba itamsaidia kesho akhira. Kwa nini? Kwa kuwa hii umri wa ubarubaru akaifananisha na mazao ambayo kwamba tayari ishakuwa mazao inayosubiriwa mtu akuje kuivuna. Kwa hivyo ni mtu pia aivune hiyo umri wa ubarubaru. Kisha sema lianna zaraa idha tamma hana hasaduhu, mazao ikishakuwa basi haisubiriwi isipokuwa ni kuvunwa. Kisha sema walladhi kabura aidan, yule pia pita umri wa uzee, danat maniyatuhu, ndo afahamu ajue kwamba inakaribia ajali yake. Maniya bimaana almaut. Fadhakara lahum dhalika, aliyotajia hii yote liyunabbihahum, apate kuwatanabahisha na kuwazindua. Muhimu kwa kitu gani? Alla yaktara alinsana biruyatihi, mtu asigurike kwa kumuona. Liman umidda lahu fil umri, akaona penginepo yule mzee amefika 60 70, yeye pia akaghurika, akawa na fikra kwamba huenda pia akafikia pale. La, kisha sema Sheikh Abdurrazzaq al-Badri hafidhahullah, lianna kathiran minan nas, wengi katika watu ada zao, tabia, desturi, yaghtaru indama yara ba'd al-mu'ammarin, hao hugurika wakiona baadhi ya watu kwamba wamefika umri fulani. Kwa hivyo yeye akakaa akijambia pia mimi nitafika miaka 70, yeye akakaa akijambia mimi nitafika miaka 80, akaghurika. Na kule kugurika kule hasara yake kubwa, angalia kabla anasema wayadhunnu annahu sayablughu min al-umri mithlu, akafikiria kwamba pia mimi maadamu yule amefika umri kadhaa, pia mimi nitafika hapo. Hasara yake angalia, kwanza yufaritu fi kathirin min al-umur, huzembea akaacha kufanya mengi katika mambo ambayo kwamba anafayafanya. Kwa nini? Kwa kuwa akili yake umwambie bana, mimi nitakaa kama fulani, nitafikiwa na umri kama fulani. Kisha wayusawifu wayuajilu, akawa anaahirisha, saufa saufa saufa, nitafanya nitafanya. Ndio akazileta hizi abiati mbili tatu, akasema yuammaru wahidun fayaghurru qauman, mmoja Allah umjalia akampatia umri mrefu, kisha fayaghurru qauman, wengine wakaghurika wakaona pia watafikia hapo. Kisha wayunsa man yamutu mina shababi, wakasahau kwamba wengi wanaokufa ni katika mabarubaru, wengi ambao kwamba wanaondoka katika umbo wa ardhi bila shaka ni barubaru. Endelea Sheikh anasema wa fil maana nafsu, katika kuitilia nguvu hii athari ya mwanzo asema anil Hasan al-Basri annahu qala dhata yawmin lijulasaihi, mmoja aliwaambia watu wake ambao kwamba alikuwa amekaa na wao, waambie wakana fihim shuyukhun wa shababu, na ilikuwa ni kikao cha mchanganyiko, ndani yake kuna mabarubaru, ndani yake pia kuna wazee. Akawaambia nini? Ya maashara shuyukh, enyi kongamano, mkusanyiko ya wazee, ma yuntadharu bizar'i idha balagha, hutegemewa nini na mmea tayari ishakuwa, bila shaka ni kuvunwa. Kisha qalu, wakajibu hao wazee, alhasad, si lingine yategemea kuvunwa. Kisha akawageukia kuwa mibarubaru, ya mashara shabab, inna zara, hakika ya mazao, kad tudrikuhu alaha, huende ikapatwa na ugonjwa isifike, huenda ikapatwa na maangamizi, kabla an yablugha, kabla ya kukua. Yani Wewe barubaru wewe, kwamba wewe tayari umefikia umri ambao kwamba unafaa ufanye amali. Kama vile hii mmea wakati mwingine ndiyo ishakuwa, huenda ikapatwa na magonjwa ikawa ndio sababu ya kuharibika na kufa. Pia wewe barubaru pia tambua kwamba huenda usifikie hiyo umri wa uzee. Ehe, kwa hivyo kama hali ndio hiyo, bila shaka itumie ubarubaru wako vizuri. Alila Sheikh hapa asema fayambaghi lilmuslimi, yafaa kwa huyu Muislamu ayakuna haluhu, iwe hali yake kama jaa fil athar, kama ilivyokuja kwa hii hadithi ya Ibn Umar. Sema Mtume anasema idha amsaita fala tantadhiri sabah, ukipatwa na machweo ama ukipatwa na wakati wa jioni, hebu usiwe na hakika kwamba utaipata asubuhi. Na kinyume chake, wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na ukipata wakati wa asubuhi usiwe na fikra kwamba utaipata jioni. Angalia hii hadithi, Imam Ibn Rajab katika kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikami fi sharh 50 hadithan min Jawami'il Kalim, akisherehesha hii hadithi ya Mtume. Kabla kusherehesha, katika sherhe akataja athar. Hiyo athar amekwamba imetoka kwa Ibn Umar, anasema wa bihadha, kwa ajili ya hii kilma hii maneno ya Mtume, idha amsaita fala tantadhiri sabah wa idha asbahta fala tantadhiri masa. Anasema wa bihadha, kwa ajili ya hiyo, fassara ghairu wahid min alulama az-zuhdi, walifasiri hili neno la zuhdi wengi katika maulama fi dunia, kwamba mtu kuwa na zuhdi katika dunia nini maana yake. Kisha akataja akasema Ibn Rajab, qala al-Imam Mirwazi rahimahullah, qila li Abi Abdullah, yani Imam Ahmad, nini maana zuhdi hapa duniani? Akasema ai shay'in zuhdi, nini maana zuhdi fi dunia, hapa duniani? Angalia maneno alisema, akasema qasrul amal, ni mtu kufupisha matarajio, yani usiwe na matarajio marefu ambayo kwamba hautaifikia. Anaelezea hii kipande ya hadithi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema man idha asbaha qala la amsa, zuhdi ni yule ambaye kwamba akipatwa na wakati wa asubuhi qala la amsa, akasema bwana, huenda nisipate wakati wa jioni. Ehe, kama hali ndio hiyo, bila shaka hii itakuwa ni ba'ith ama itakuwa ni msukumo, itamsukuma kutenda amali ambayo kwamba ni sawa. Ibn Rajab bado anazidi, anashuka, anasema wakana Muhammad bin Wasi, ilikuwa huyu mmoja katika wema waliotangulia, idha arada an yanama, angalia hapo, akitaka kulala, qala li ahli, alikuwa akiambia jamaa zake, istaudiukumullah, mimi nawaacha kwa mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana ni amana na yawacha nyinyi familia yangu, nyinyi ni amana na yawacha kwa mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fala'allaha an takuna maniyati, huende kawa hii ndo kifo yangu, hii ndo mauti yangu, la aqumu minha, huenda nisisimame tena, msinione tena. Wakana hadha, na ilikuwa hii tabia kila wakati anawaaga watu wake, anawaacha katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dabuhu, hii ilikuwa tabia yake. Idha arada an-naum, akitaka kulala alikuwa hawacha, anawakumbusha. Imana yani mtu akiipata wakati ajue thamani ya wakati ambapo yuko ndani yake. Bimaana wakati unaweza ipata kesho ukuja kujutia. Mtu huenda Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku umri, lakini umri wenyewe ukawa ni umri mdogo, lakini ndani yake imejaa baraka. Kinyume na yake, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia umri mrefu, lakini ndani ya umri mrefu ndani yake pasiwe na baraka. Imam Ibn Rajab anaendelea na kitabu muhimu kwa mwanafunzi awe nayo, Jami'ul Ulum wal Hikam. Anasema waqala Daudi Tai, maneno yake huyu mmoja wema aliyotangulia alikuwa akisema innamal lailu wan nahar, hakika hii usiku na mchana, marahil ni marahil, mapito, yanziluha nnas, watu wanapitia usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana, baada ya wiki ni wiki, baada ya mwezi ni mwezi, ikifika ni mwaka, miaka, umri wa mtu huyo. Kisha sema marhalatun baada marhalatin, ni marhala baada ya marhala. Kisha hata yantahi dhalika ila akhiri safarihim, usiku mchana, usiku mchana, mpaka mwisho anafikia katika ajali yake, bimaana anafikia katika mauti. Mmoja alikuwa akisema Sufyan Thauri kwamba hii usiku na mchana hazina tani, ni hazina mbili. Hazina wakati gani? Hazina ni ile mali unaweka ukuja kuifungua baadaye. Lakini sema hii akiba ile usiku na mchana itakuja kufunguliwa kesho siku ya akhera. Kwa hiyo akisema fandhuru amma tad'una fihima, angalieni Hii hazina ya usiku mnaweka nini katika amal saleh? Hii hazina ya mchana mnaweka nini katika amal saleh? Ndio Daud Toya mwisho anasema fa in istata'ta, ikiwa una nguvu, una taqa, huwa uwezo, an tuqaddima kulla marhala, kwa kila marhala utangulize kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, zadan, amala amekwamba ni safi, amala amekwamba ni salih, baina yadaiha faf'al, fanya. Bimaana yani wakati wa huyu Muislamu wakati wake hauendi bure, bimaana kila dakika kwake ni muhimu katika maisha yake. Anaendelea hapa mzee mzima Abdurrazzaq al-Badri anasema, qala Ibn Jawzi rahimahullah, Ibn Jawzi anasema yajibu ala man la yadri, yafaa kwa yule ambaye kwamba hajui, mataa yabghatuhu almaut, wakati gani mauti utamgutusha, bimaana mauti kuja ghafla. Na bila shaka kila mmoja, hakuna yule ambaye kwamba anajua wakati gani atakufa. Kwa hivyo asema ayakuna mustaidan, mtu ajiandae kwa hii safari. Safari gani? Safari ya mauti. Kisha akasema wala yaktarra bishababi wasiha, usidanganyike, usighurike kwamba una ubarubara, usighurike kwamba una afya. Ipo watu wana afya, dakika mbili dakika tatu ametoka, ametoka katika mgongo wa ardhi. Na iko mtu amekaa ICU miaka na miaka, akaishi miaka mingi baada kwamba watu walikuwa wanahesabu penginepo yeye ndio ataondoka. Kwa sema la yaktara bishababi, usighurike kwa ujana wako, wasiha na afya. Fa inna aqalla man yamutu lashyakh, wachache ambao wanakufa ni wazee. Maneno haya kidogo yamejifinya kidogo. Kisha sema wa akthara man yamutu ashuban, na wengi ambao kwamba wanakufa ni mabarubaru. Wali hadha, kwa ajili ya hiyo yanduru man yakbur, wanakuwa wachache watu ambao watafikia umri wa uzee. Leo kitupa macho wale wazee ambao kwamba penginepo walikuwa wanajulikana mitaani hawako saizi tena, hakuna tena wale ambao kwamba wanafikia katika hiyo umri. Kwa nini? Wengi katika barubaru wanaondoka. Wakataba hakimu mmoja katika wema walioandika waliopita, akaandika risala ila akhihi, kumwandikia barua ndugu yake. Fakala, akimwambia wasia bana, watu walikuwa wanahusiana mandugu kwa mandugu mpaka wanaandikia na barua. Asema ila ndugu yangu, tambua bana, anna almauta fi shababi kathirun, mauti kufa mabarubaru inatokea sana, maana wengi ambao wanakufa ni mabarubaru. Kisha sema wa ayatu dhalik, alama ya kuonesha maneno yao kwamba ni ya kweli, kwa mabarubaru ndio wengi wanakufa. Anna shuyukha, kwamba wazee qalilu, ndio wachache, wazee hawako tena. Kwa hivyo ndugu yangu, na sana nakupatia tambua bana, wengi wanaokufa ni barubaru. Yani kwa lugha nyingine, itumie vizuri marhala yako hii ambayo uko ndani yake ya ubarubaru. Kisha namwambia fa iyyakum, akajumuisha jiepusheni sana wataswifi, na kuakhirisha akhirisha kwamba nitafanya nitafanya, watulul amal, na kuwa na matarajio kwamba na plan mpaka 2030, 2040 mpaka 2050. Hiyo mtu anafaa aiache kabisa. Ndio mwisho shaka anasema washahidu. Anatoa dalili nyingine hapa Abdurrazzaq al-Badr, dalili kwamba ni ya wazi. Asema washahidun dhalika annaka idha nadarta fil usar, ukiangalia katika familia, fasatajidu almuammarina qilla, wewe utapata wazee katika familia ni wachache, maana wengi wameondoka, wengi wamekufa. Kwa hivyo asema wa aktharu man yamut, na wengi ambao kwamba wanaondoka katika huu mgongo wa ardhi, fi marhalati shabab, ni katika hii marhala ya ubarubaru wa tufula, na hii marhala ya bado mtoto yuko mdogo. Kwa hivyo ndugu zangu, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, wewe kuitumia vizuri hii marhala, na mtu ajue bana, hii marhala inaenda haraka. Baada ya muda ukitoka hapo ukiangalia nyuma tayari majukumu yanaweza kukupata, ndio unazeeka. Mtu ajitahidi aitumie vizuri hii marhala ya ubarubaru, asa wala Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia hii marhala yake ya ubarubaru ndani yake kuna baraka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.